La kwanza la hatari kwa vijana ni kiburi. Vijana wengi wanaokuwa na kiburi. Inawezekana umesoma, umepata cheti. Kwa kijana hii kiburi kimekuwa ni sehemu ya maisha yako. Vijana wengi wanaonyesha kiburi katika huduma zao. Ndio maana huduma yako imeshuka. Ndio maana utendaji wako wa kazi umeshuka. Kwa sababu mtu mwenye kiburi yupo kinyume na Mungu. Mtu mwenye kiburi ni adui wa Mungu. Ukisoma katika maandiko matakatifu, tusome hapa uone. Methali 26 mstari wa 23. Biblia inasema hivi, kiburi cha mtu kitamshusha. Yaani kiburi cha mtu kitamshusha, bali mnyenyekevu atapata heshima. Yaani mtu yeyote aliye na kiburi unashushwa. Ulikuwa unaimba vizuri, unashushwa. Ulikuwa unahubiri, unashushwa. Ulikuwa na pesa, unashushwa. Ulikuwa unafanya vizuri shuleni, unashushwa. Kwa sababu gani unashushwa? Kwa sababu ya kiburi. Hii kwa kijana ni hatari kubwa sana. Lakini Biblia inasema kwa mnyenyekevu ataheshimiwa. Kijana ili aheshimiwe unahitaji unyenyekevu. Na unyenyekevu ni nini? Ni hali ya moyo. Unakuwa na hali ya moyo. Unyenyekevu unatoka kwenye kitu, kwenye ndani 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 ya moyo mwa mwanadamu, yaani ndani kilindini unakuwa mnyenyekevu. Alafu Biblia inasema utaheshimiwa. Unataka kuwa na heshima, watu wa kuheshimu, huduma yako haiheshimu, lazima uwe mnyenyekevu. Lakini Biblia inasema uwapinga wenye kiburi. Kwa hiyo Mungu hawi lazi na mtu mwenye kiburi. Umesoma kidogo tu unakuwa na kiburi. Umeoa juzi tu unakuwa na kiburi. Viburi vya nini katika maisha? Kwa hiyo kwa kijana kinakuondolea opportunity ya kupata baraka zako kwa sababu ya kiburi. Utakosa kuendelea mbele kwa sababu ya kiburi. Umeharibu connection ya watu kwa sababu ya kiburi. Kuwa mnyenyekevu ili uheshimiwe. Mungu ili akuheshimu, unatakiwa uwe mtu mwenye mnyenyekevu. Mnyenyekevu anaheshimiwa. Kama sio mnyenyekevu unashushwa. Kama sio mnyenyekevu utabaki pale pale. Watu wengi waliofanikiwa ni watu wanyenyekevu, hasa vijana. Vijana na mnyenyekevu waende sambamba. Kiburi Mungu ni adui. Adui wa mtu, adui wa mtu ni kiburi. Mungu, adui mkubwa wa Mungu ni kiburi. Ndio maana anasema wanyenyekevu wataheshimiwa, mwenye kiburi atashushwa. Ukitaka kushushwa, kiburi. Ukitaka kupandishwa, ni heshima. Narudia tena kwambia, mwenye kiburi ni adui wa Mungu, lakini mnyenyekevu ataheshimiwa. Ukiwa na kiburi utashushwa, ukiwa mnyenyekevu utaheshimiwa na watu wote.